Tarehe 25 tunakuja kufanya mauaji ya Sharubela. Mauaji ambayo hayajawahi kutokea duniani tarehe 25. Inawezekana tarehe 25 sikukuu kwa wao. Sisi kwetu sisi itakuwa ni sikukuu ya mauaji. Azam wamekanyaga. Wamesema wanavaa jezi nyeusi wakati wana nyeusi. Sitavaa jezi nyeusi. Tutachukua mabarafu, tutachukua ice cream, tutachukua mabiskuti, tutayabutua yote tarehe 25 pale. Hawatakula. Mimi nakuhakikishia tarehe 25 ndio show ya Joyce Lomalisa, show zake. Yaani nataka kuonesha vile. Yaani Lomalisa kama angekuwa ni kiungo, anaweza kiungo bamia au kinyonga. Muda wote anaangalia hivi. Ndio show zake pale tarehe 25. Azam ameyakanyaga. Nakwambia hivi, Azam ameyakanyaga. Tutaambia mpite mlango huu au mtapita. Watapita, mtapita huko mtapita. Njoo uone show baza. Show ya Jesus Lukapele Morocco ndo anazaliwa. Morocco ndo nyota ya Yanga. Ukimwona tu ameanza Azam anapiga goli zake mbili hapa. Azam hana cha kuchomoka. Kwa sababu Azam wanatutukana, wanatukashifu, wanataka kumnunua Feisal wakati wenyewe fedha hawana. Hii tukuonyesha kama sisi ni mkubwa. Feisal atakaa benchi hapo, atacheza watu wengine. Tutaonyesha pia pia. Tutapiga pira kubwa mno. Pila pilau hilo. Utapata nyama, utapata kiazi, utapata kachumbari, utapata kila kitu pila pale siku ya Jumapili. Yaani Jumapili manake ni sherehe. Tumesema ifungwe bar, ifungwe counter. Dakika 25 tumwagilia moyo, Yanga tutashangilia ushindi, tutasikia yena yena. Dakika 25 tu kashakufa Azam hapa. Yaani wameta katika uwanja huu. Uwanja huu amekufa Simba katika mechi mbili. Uwanja huu hapa alichomoka Klabu African peke yake. Na hawa tutawadunda kweli kweli. Yaani tutawapiga kama ngoma. Sogoni kama ngoma ameisha kwa Azam. Hawatasema watachomokea wapi kwa Yanga hii. Yanga ndio inaongoza brother. Inalibita 49, Yanga haijafungwa, inaongoza kwa kutufungwa magoli. Yanga na pia pira mkubwa. Azam amekanyaga. Kwa sababu ametutukana tutaonesha. Labda tu wasije katika uwanja huu, lakini wakija tafuta shabiki wote wa Azam. Mimi naweka 100,000 yake shilingi 10,000. Wakipata hasara wachukue hiyo hela.
Na ukiwasikiza vizuri, wewe umetaja pilau hapa na umetaja mabiriani makila kitu, lakini kauli yao kubwa kwa sasa ni kutaka kuwatapisha wananchi pilau tarehe 25.
Bahati nzuri nimekwambia kitu kimoja, tarehe 25 ni sikukuu. Sisi hatuwezi kutapishwa na mtu ambaye mwenyewe anashindia biskuti. Hiyo haiwezekani. Utamtapisha nani? Yaani mtu kwa mfano una Kibwana Shomari, kiboko wa mabisho, unamtapisha nani? Yaani kupembeni wa Malisa, una Yannick Bangala, una Aucho, una Sure Boy kiungo, mtu mfupi duniani. Yaani yeye na Messi ndio watoa burudani duniani, yuko pale. Una Mayele, una Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Una Tuisila Kisinda akimbia masa, akimbia kama upepo, anashika kama njaa. Una kikosi kama hicho, wao wana nani? Tumwambie tu Azam, wameyakanyaga. Tutawapiga mpira mkubwa mno na hata hadisia, kwa sababu hawa Azam wanataka kutuzoea. Kwa sababu wamempiga Simba wanaona kama sisi size. Simba ndio size yako, lakini sio sisi. Yaani muonee Simba na hizo timu zingine. Sio sisi Yanga ambayo imekamilika. Azam wameyakanyaga. Haki ya Mungu na kwa pia. Labda asije. Tuta ile zile biskuti zile na mamajusi tutayachanganya changanya hivi. Sio atakula nini tarehe 25. Tutapiga pira mkubwa mno mzee baba. Tumesema Watanzania wana njaa, Watanzania hawana umeme, wana shida. La ndio pata tarehe 25. Ya Yanga anaficha mambo yote hayo. Tarehe 25 kuna surprise kubwa, mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa kweli kweli tarehe 25 atambulishwa. Yaani kifumba macho hivi nikifumbua hivi namuona mtu mfupi wa Argentina. Yaani kifumbua macho hivi kifumbua naona mtu mfupi wa Argentina atambulishwa tarehe 25. Amini nachokuambia hiyo.
Argentina wa Uganda.
Argentina bingwa wa dunia. Mtu mfupi wa Argentina, kapteni achukua kombe. Nafumba hivi nafumbua namuona avaa jezi ya njano na kijani hivi na nyeusi. Tarehe 25 atambulishwa hapa.
Bwana.
Tapiga mpira mkubwa mno na tamtambulisha mchezaji mkubwa mno. Na kuna mchezaji mwingine Simba kwa anamtaka, tumepiga ambakati kipidefu, tumepiga gumi la shingo, gumi la roho. Tumemchukua ambako anamtaka. Yaani tarehe 25 mwana Yanga kokote njoo upate burudani. Tapiga mpira mkubwa mno. Argentina tumemwambia, tumwandikia barua. Tunaandaa kuanzia mwezi wa pili mashindano ya kimataifa. Wao ndo mabingwa wa dunia, tumeandikia barua. Tunataka tucheze mechi ya kirafiki na nyie. Kwa sababu nyie ndo size yetu, nyie ndo mabingwa na sisi mabingwa huko wa nchi. Tucheze mechi ya kirafiki tupime. Kati je, ubingwa wa dunia mmechukua kwa bahati mbaya, mmebahatisha? Nataka tuwapime Argentina kidogo, tuangalie ladha yao. Utamuona pale kesho Jumapili 25 Fei Toto. Utamuona kuna mtu anaitwa Pochinene atakuja pale mzee baba. Utamuona kuna mtu anaitwa Sarupi anakuja kushuhudia hii mechi. Kuna mtu anaitwa King Hans kutoka Marekani. Mtu atakuja Marekani kuja kuangalia hii mechi. Kuna mtu mzee baba hapa anaitwa Kiza Pambakali kutoka Bungu atakuja kuangalia hii mechi. Kila mmoja atakuja kuangalia hii mechi. Hiyo mechi ndugu zangu, funga nyumba, funga nini, njoo hapa na pilau lako, njoo na chakula, tuje kupata ile bora, tupate ladha. Tunataka tupige mpira mkubwa mno. Sisi tunaambia mashabiki wa Simba watuambie watakuwa upande wa Azam au upande wa Yanga. Ukiwa upande wa Azam manake ukikubali sisi Azam atufunge, tafsiri yake nyinyi mtashika nafasi ya tatu. Njoo mshabikie sisi. Yaani mashabiki wa Simba njooni mshabikie sisi. Tumdunde Azam mshike nafasi ya pili.
Mkichagua Azam maana yake nyie mtashika nafasi hata Simba atatunga mkono katika jambo, kwa sababu jambo la kitaifa hili. Tunataka tumshughulikie Azam ili ndugu yetu Simba tumpe nafasi mwakani, tumbebe tena kama mwaka huu katika mashindano ya kabingwa. Akienda mashindano ya kabingwa, wataacha hizi njaa zao za kutembea na Costa kutoka hapa mpaka Kagera, karibia kilomita 1500 mpaka Kagera. Wataacha zile njaa zao zile za kutembea na mikate, wataacha hizo hizo. Kwa Simba anatakiwa aje watushangilie. Wakipata mahela kabingwa, wataacha na usajili wa ovyo ovyo kusajili kina Hapani, sio kina Okwa, sio kina Bibu Kiombo. Zile takataka zao wataziacha, watasajili wachezaji wakubwa kama wa Yanga. Simba mje kutushangilia. Mkipata fedha manake hata zile bilioni 20 mtazisahau baada ya kwenda mashindano ya kabi. Kwa Simba na kila sababu tarehe 25 waje kutushangilia sisi, tumpige Azam ili wao wapate nafasi mashindano ya kimataifa na kabingwa. Simba atatunga mkono katika jambo kubwa sana la kitaifa. Simba sio wapuuzi kiasi hicho. Hawezi kukubali kabisa Azam anifunge mimi hapo afu abaki nyumbani na sura kushindia. Azam apige soft make up aende kabingwa. Simba hawezi kukubali vitu kama hivyo. Tapiga pira mkubwa mno na Simba anatunga mkono katika hila. Wana Simba manake mje tarehe 25. Njoo mpate burudani. Huko mnateseka, mnadondoka, mnapata kifafa, si na nini. Njoo uone pira la Yanga lile. Pira klabu Afrika ni pira Katari ile. Ulione pale upate ladha. Maana yake Yanga akishinda maana yake ni nchi imeshinda. Na sisi tumesema hivi, Zanzibar Rais Mwinyi anamaliza kipindi chake cha miaka 5, atamaliza miaka 5. Ikimpendeza akimaliza miaka 10 Rais Mwinyi, basi ampe Feisal anayeongoza awe rais wa Zanzibar ili wapate burudani kama anazopata anazotoa Yanga. Si ndugu zangu mmenielewa sijui.
Kwa hilo nakuelewa.
Waambie sasa wana Simba tarehe 25 waje. Na tunaombea wana Simba uchaguzi wao wamalize vyema. Tunamaliza tarehe 25, tutakuwa bado siku 5 kumaliza mwaka wa mwaka 2022 ambao ndo tumeweka rekodi. Katika mechi 4 Simba kafa 2, kapata sare 2. Simba dawa jipongeze katika hilo. Katika tarehe 25 maana yake tabakia mechi 5. Takuwa tumeweka rekodi ya unbeaten duniani mechi 49 kwa Simba anatakiwa waje kutupongeza tarehe 25 kwa sababu ni sikukuu. Katika tarehe 25 Simba anatakiwa waje uwanjani wa Taifa kuipongeza Yanga baada ya kuwa ngao ya jamii, kwa sababu tunamaliza mwaka hiyo, yani ndo zawadi za mwaka mpya. Kwa akija kufanya appreciation hizi makofi ya kushangilia, maana yake tunapata nini? Tunapata ladha na wao watapata burudani kwa sababu tunafunga mwaka. Wasihuzunike, wasigombane. Mimi naombea kwa Mungu Simba wasajili wachezaji kama kina Akpan walete tena. Mimi naombea kwa Mungu Simba walete wachezaji wakubwa kama kiungo Bamia Okwa wasajili tena dirisha dogo. Mimi naombea kwa Mungu hata mchezaji mkubwa kama Mzungu. Simba iendelee kuimarika, wachezaji wakubwa kama hao ndugu zangu.
Yaani umemwona Okwa na Mzungu ndio wachezaji wakubwa zaidi kwenye usajili wa Simba.
Bado kuna Watala Otala yule beki kama yule, wamlete mchezaji mkubwa kama Kibu Dennis, wamuongeza katika dirisha dogo. Mimi naombea kwa Simba. Yaani mambo ya pete ya Simba mimi nafurahi kweli kweli. Kama binadamu ambaye hapa duniani Simba anapoteseka mimi ndo wa kwanza. Yaani jinsi anavyoteseka hivi, yani kama ningekuwa nakunywa bia muda wote na mwagilia moyo. Yaani nafurahi kweli kweli yani. Yaani hapo hapo ndugu.
Hapo kwenye kuteseka hapo. Fiston Mayele michezo 16 ana goli 13. Msimu ulioisha msimu mzima alikuwa na goli 16. Ni michezo mitatu tu imesalia kuivunja rekodi yake, lakini ana michezo 13 kabla ya kuimaliza ligi. Unamuona akivunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga goli 25.
Goli 25 ni ndogo, yule anaweza kufunga goli hata 100. Kwa mabeki hawa wafuta sigara hawa. Muda wote mabeki moshi magari kifuani. Hata goli 100 atafunga. Kama kila mechi pia goli 3, goli 4, goli 5. Yeye anaamua mwenyewe. Yaani mechi nyingine pia goli 3, goli 2 hapo anajifanya anaumia anaenda nje. Sasa ndo atashindwa kufunga. Msimu uliopita amedhulumiwa magoli yake haya matatu. Yaani msimu uliopita ukisema mfungaji bora kisayansi ni yeye, lakini kwa sababu amedhulumiwa. Na msimu huu manake kafunga magoli 13. Unajua unaelewa? Kafunga magoli 13 katika mechi ngapi? Ana dakika ngapi? Fili ana mechi ngapi, dakika ngapi? Yaani Fili kacheza mechi nyingi za dakika nyingi kuliko Mayele, lakini Mayele akamzidi magoli. Sasa hivi atapata kisingizio eti ameumia. Yule hajaumia, anajua katika ufungaji bora hawezi kushindana naye. Manula umemuona yeye. Manula sasa hivi anasema amekuwa vizuri, Manula sasa hivi amekuwa shati. Yaani Manula kazidiwa clean sheet na Diarra ambaye anaanza vibaya. Ndio sisi ndio mpira jinsi ulivyokuwa, sisi tumeleta wachezaji wakubwa kweli kweli. Si umeelewa? Hii ndio Yanga mzee baba. Ambao tumesema ndugu zetu tunaombea kwa Mungu tena. Mimi naombea kwa Mungu tena. Barbara Gonzalez, endelea kaa huko huko maisha yako yote, usije tena Simba. Mode uji, fedha zako kanazo huko huko. Kwa sababu hata kama una fedha ndugu yangu Mudi, kombe la dunia mpaka naisha hatuja kuona. Tunakuta Buguruni, tunakuta kule nani kule Sigala, bosi wako kule katika kombe la dunia wapo kule mzee baba. Garibu mechi ya kwanza mpaka mechi ya isho alikuwa kule katika Katari. Mudi Buguruni. Baba amezuia mechi mbili tu. Sasa unajua muda mwingine unampimaje tajiri? Yaani tajiri unampimaje?
Tajiri katika matukio muhimu na vitu muhimu kama hivyo ndio tunamuona tajiri. Ndio maana tunasema huyu Ghalib ndio mwenye pesa sasa hivi Tanzania kuliko mtu yoyote. Yaani akiamua kuogelea kila Tanzania, kila mtu milioni 20 anapewa. Wacha na Ghalib. Ghalib ana visima. Nenda pale anapokaa pale Ghalib. Nusu hekalu kasi kubwa kuliko hata mfalme hawezi kukaa kama ile. Kwa hiyo ndio maana ni utajiri ndugu zetu, si ndio? Lakini Mudi anakaa wapi? Anakaa Masaki nyumba 43 kwa babake. Tajiri hawezi kukaa kwa babako hata kwa dawa. Tajiri kwa kweli hawezi kukaa kwa babako hata kwa dawa. Tajiri unakaa kwako. Tajiri hauwezi kuendesha na mali za milisi. Tajiri unaendesha kwa pesa zako. Sasa ndugu zake pesa za milisi amesema msimu huu atakiwa dhamini aende kwenye boxing, asidhamini kule. Na Simba anaanza kupoteana. Ndio hiyo shida ya kuwa maskini. Na hizo shida ndio kufanya Simba kutofanya proper transformation. Unajua tatizo la Simba hawakufanya mabadiliko sahihi katika uchaguzi wao. Walifanya ujanja ujanja tu, wakatafuta mtu ambaye anavaa tai kama mimi, anajua Kiingereza kama mimi, ndio akasema mabadiliko ya katiba na nini. Kumbe ni upuuzi tu. Sasa haya matatizo ya Simba ndio yanasababisha mpaka mashabiki wa Simba vile kuandamana, kuanza kulalamika. Kama kule Songea muona kule wamechangisha milioni 42 kununua basi, sijui kununua nini. Ndio huo ambao unaona utoto ambao viongozi wa Simba wanafanya. Simba akitoboa makundi msimu huu. Simba akitoboa makundi msimu huu. Ona paja kwangu. Niite mbwa nimekaa pale.